Kongo ini, Kongo ini, Kongo ini, oh ini, Kongo ini, Kongo ini, Kongo ini, oh ini. Kongo ni moja, ni moja, itabaki kuwa moja, kuwa moja, milele, milele na milele. Kongo ni moja, ni moja, itabaki kuwa moja, kuwa moja, milele, milele na milele.
Na mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia, kundi letu limeweza kutuburudisha, sauti nyororo, sauti halisi. Umeweza kusikia na umeenjoy kwa sauti zao ambazo wameweza kuzionyesha hapa na talent yao. Nafikiri umeweza kuona mwenyewe bila kuambiwa kabisa. Kwa hiyo karibu sasa kwenye utambulisho tuweze kujua kundi linaitwa vipi na mmoja mmoja aweze kujitambulisha kwa majina ili tuweze kuwafahamu. Karibu sana. Eh bwana kiongozi, mambo vipi?
Mambo fresh.
Inakuwaje?
Vizuri sana tu.
Tumeweza kuona sauti zenu nyororo, tumekubali. Na je, kundi letu linaitwaje ili watazamaji waweze kulifahamu?
Watazamaji wa Masifa TV, kundi linaitwa Dorcas Free Voice.
Free Voice.
Yeah.
Maana gani hilo kundi?
Naam. Acha kwanza nitambulishe jina Dorcas kwa sababu tunajua watu wengi wanaweza kusema kwamba management, manager anaitwa Dorcas ndio maana kivo. Dorcas inatoka kwenye kitabu cha Bible, kwenye Matendo ya Mitume huko. Ni jina ambalo tumechukua la kina mama ambaye alikuwa akitenda mazuri sana.
Ndio.
Tukaona hilo jina linatufaa kwa sababu uimbaji wetu na matendo yetu ni mazuri. Free ni uhuru na voice ni sauti. Hapo ndo tunaongelea kwamba Dorcas Free Voice ni sauti huru za mama Dorcas.
Okay, hata mimi pia nilikuwa najiuliza, je, Dorcas ni nani hasa katika kundi hili?
Naam.
Okay, nafikiri waweza kufahamu. Na vipi kwa majina, unaweza kujitambulisha mmoja mmoja ili watazamaji waweze kuwafahamu?
Ya mimi hapa naitwa Nyengros Gospel, ndo jina langu kama CEO wa kundi au bendi yetu ya Gospel Dorcas Free Voice.
Ya, na mimi kwa majina naitwa Dynamic David, pia ni mmoja wa wana gospel.
Ya, na mimi kwa majina naitwa Shairoz Omar, na mimi pia ni memba wa kundi la gospel.
Majina naitwa Imani ya.
Na mtazamaji, nafikiri umeweza kusikia kundi letu limeweza kujitambulisha kwa majina, kila mmoja mmoja ameweza kumfahamu jina lake na ameweza kujua jina la kundi linaitwaje na maana ya kundi hasa imeitwaje. Kwa hiyo acha tuingie moja kwa moja kwenye maswali. Kiongozi, labda nikuulize swali la awali kabisa ambalo nataka nijue na watazamaji, nahitaji kujua Dorcas Free Voice ina muda gani toka mmeanza kundi?
No, acha tu niwaambie watazamaji wa Masifa TV kwamba kundi letu la Dorcas Free Voice kwa sasa lina miezi mitatu kwa sababu tulianza mwezi wa 8, ambao kwenye tariki za 19 hivi, hatujawa na muda sana. Ni miezi mitatu tu tangu tuanze kundi letu la Dorcas Free Voice.
Na ningehitaji kujua toka mmeanza na mpaka sasa mmeshaandaa, mna kazi ngapi ambazo mmeshaziweka chini?
Ya toka tuanze tuna kazi moja tu ambayo tumeshawahi kuifanyia.
Mmeshaifanyia kazi moja.
Ndio.
Na je, watazamaji ambao wanakusikia wanaweza kuipata wapi kazi yako?
Hiyo kazi yetu wataipata tu kupitia channel yetu na tuseme sana ya kwangu binafsi inaitwa Nyengros Gospel. Ukitafuta tu Nyengros Gospel utapata kazi zetu.
Wapi? Instagram, Facebook ama YouTube
Kwenye YouTube inapatikana.
inapatikana?
Ndio.
Ya, nafikiri mtazamaji utaweza kufuata kazi ya Dorcas Free Voice YouTube kwenye jina ambayo amesema hapo Nyengros, utaweza kuipata nafikiri. Je, ningehitaji kujua mambo mengine hasa hasa hapo hapo kwenye kutoa kazi, na nihitaji kuuliza ili niweze kujua kiundani zaidi na mtazamaji aweze kuelewa. Je, mnafanyaje ile kutoa ngoma?
Ya, kweli sisi Ili tupate kutoa ngoma, tunatunga kwanza ngoma, tunaandaa ngoma, tunafanyia mazoezi.
Ndio.
Baada ya kufanyia mazoezi, tunaona kwamba ngoma hii inastahili ipelekwe studio.
Yes.
Hapo ndo tunachangiza, tunafanya michango moja moja, tunakatia kila mtu kiwango fulani cha fedha ambacho kinahitajika yeye kukiweka. Tunakatia kila mmoja wetu kiwango, kisha tunakusanya, tunaenda kuingiza ngoma studio.
Okay.
Yeah.
Okay, ni vizuri sana afu nataka kuulizia hapo hapo vipi, ina maana upande wa manager vipi, management haijakuwa fiti kwa sababu ili kutoa ngoma mnachangiza, ina maana vipi upande wa management?
Ya upande wa management hatuna management, na unajua management nyingi kwanza wao wanakuuliza wewe unakuja kwangu umeshafanya kazi ngapi, sijui nini na nini. Hapo ndo maana tumeona kwanza sisi tuanze kujifanyia wenyewe, kisha kupitia kazi yetu labda mtu anaweza akatusikiliza na tusapoti. Kiufupi hatuna management, lakini tuna haja na tupate management. Yeah.
Okay, kikubwa ni hicho na nafikiri watazamaji waweza kusikia na yeyote ambaye ataweza kujitokeza kuja kuwa kama kujitokeza kumanage timu yenu, mnaweza mkampokea vipi yani ninyi kama Dorcas Free Voice?
Hata niseme tu ndugu mtangazaji, Dorcas Free Voice inatafuta management, tunatafuta manager, na sisi hatuna haja ya kumkataa manager, hatuna haja ya kukataa management. Nasikia bwana. Kwa hiyo watazamaji wa Masifa TV, tunaomba yeyote ambaye atakayesikia interview yetu, atakayetuona, tunamhitaji kwa support, hata kama hana ule uwezo wa kutumanage, kama aichukue bendi yetu kama ya kwake, ana uwezo tu wa kutumanage kitu fulani kama msaada, bwana, nimefurahisha kazi zenu, nimependa sana kipindi chenu, niwapenda.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo hii ili iweze kuwawezesha, tunahitaji yote ni kwa upande wa support. Kwa hiyo tu tunawalika watu wenye kumanage, watu manage, kwa sababu ni kitu muhimu sana. Huku tunatangaza injili, lakini kwenye injili nako kuna faida kidogo, kwa sababu Mungu mwenyewe ametupatia kipaji na lazima kwenye kipaji hicho tupate matunda.
Yes.
Kwa hiyo yeyote yule ambaye ana moyo wa kutusapoti Dorcas Free Voice yupo huru, tupo tayari kumpokea ndugu mtangazaji.
Yes. Okay, nimeshukuru. Je, nitaka kujua hivi kundi bora ndo limeenea hapa ama bado mpo zaidi hapa? Kwenye mpo ngapi kwenye kundi?
Ya kwenye kundi tupo watu 6, lakini kwenye interview hapa tunaonekana watu 4, au wengine wawili hawapo, wamezulika kidogo tu.
Ndio. Nisimalizie bila kuulizia kwa sababu unajua ambako kuna watu lazima kuwe na changamoto. Mtu huwezi kuishi bila changamoto, na kama ulivyosema ili kuingia studio mnachanga hela ili kuweza kutoa hit. So ni changamoto gani ambazo mnazipata katika kundi lenu, kwa sababu ukitazamia ni watu wa sita na kidogo kunaweza kuwa na changamoto yoyote. Je, ni changamoto zipi ambazo mnazipata?
Ya ndugu mtangazaji, kwenye masuala ya changamoto alikosi kwa mwanadamu, kwa sababu tunajua changamoto lazima liwepo.
Yes.
Kuna jinsi tulivyo hapa na maisha ambayo tunaishi, unakuta mtu hana kazi, ila ana kazi haikizi mahitaji, mahitaji ni mengi. Yanapo unaweza kukuta changamoto, tunaandaa mwezi fulani au wiki fulani tuingie studio kwa ajili ya kurekodi, unakuja kujikuta uwezekano au uwezo wa kupata hela za kuingia rekodi bado hazijaenea. Hapo unakuta tena hizo changamoto zinasumbua, kukuta fulani mimi kiwango changu hakijaenea hivi, hakijaenea. Unakuta mtu labda hana hela lakini anatarajia kwenda kukopa sehemu, ni changamoto. Kwa ule muda ambao unahitajika twende tukaingia studio, hautowezekana tena. Hatuingie studio kwa ule muda, unajikuta tunachelewa. Kwa changamoto zipi hizo za fedha kuto kuonekana, ule uhitaji, yani kuliko hela zionekane kwa muda unaohitajika, unakuta inachelewa kidogo.
Inachelewa kidogo.
Kwa hiyo changamoto inaturudisha nyuma na inatuchelewesha kwa program zingine kabisa.
Okay. Ndio. Okay, kiongozi, kama sisahau, nafikiri umezungumzia kuhusu swala la audio kuwa out na umewapatia watazamaji anwani ama ambako mnapatikana. Na vipi je, swala la video inakuwaje hapa kati?
Ya kuhusu swala la video, hapo ndo tunaandaa utaratibu kama miezi miwili mbele, kwa sababu ya utaratibu ambao tunaoandaa kwa ajili ya kupata video.
Sawa, nafikiri pia nikumbuke vizuri ulisema kwamba ili kuingia studio mnafanya kamchango fulani. Sasa tukitazamia Audio na video ni vitu tofauti, kwa sababu video ndio kitu ambacho ni expensive na watu wanakipenda zaidi na kina cost kweli.
Ndio.
Kwa vipi mnafanyaje sasa ili kupata hiyo hela ya kwenda kurekodi video?
Ndiyo njia ya kupata hela tunaitafuta kwa sababu kama nilivyosema awali tunachangiza, lakini kwa michango yetu haitakizi, ndo kuna njia mbadala ambayo tunawaza tutaifanya ili kutuma hata nani kuomba sapota kwa mtu mwingine, kumtumia kadi ya msaada ila tusaidie kuhusiana na video.
Ndio. Je, kama ikitokea kwamba mmefeli kabisa kupata hiyo misaada na tayari mna uhitaji wa kutoa video kwa sababu audio ishakuwa tayari, je, itakuwaje hapa kati?
Ya kuhusu mpango tukifeli ni mazingira inaweza katokea, yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini tunafanya kitu kwa malengo kwamba tusifeli.
Ndio.
Kama inaweza katokea kufeli kupata msaada kwa mwingine mtu au kwa mtu mwingine, sisi wenyewe hapo tunaangalia
Okay, na kwenye swala la wimbo pia nimesikia title inaitwa Kongo Ini. Na kwa nini Kongo Ini? Kwa nini mmetumia hilo jina kwa nyimbo yenu? Labda mmoja wenu anaweza kuniambia maana ya kutumia jina hiyo katika wimbo wenu.
ya kwenye kujibu wimbo wetu huo wote tunajua idea na maana sisi kuunda wimbo na kutoa kwetu. Ndamwalika ndugu yangu Dynamic Devi anaweza akazungumzia hilo swala.
Okay, sawa.
Yeah.
Ni kwamba kuhusiana na jina la Kongo Ini, hiyo kwanza tuelewe kwamba ni Kifaransa.
Ndio.
Ina maana tukileta tafsiri yake kwa Kiswahili inamaanisha kwamba Kongo ni moja, ndio Kiswahili chake. Kwa hiyo tukija kuangalia sisi ni kama Wakongomani, kama wazalendo, na hivyo tulipata idea ya kutoa wimbo wa Kongo Ini kutokana na uzalendo ulioko ndani yetu na kutokana na nchi yetu ya Kongo, namna inavyoendelea na namna ilivyo kwa sasa hivi. Na ndio maana tukawa tumefunga neno ya Kongo Ini, yani Kongo ni moja.
Ndio.
Yeah.
Okay, nafikiri watazamaji wakihitaji kujua, nafikiri kama ulivyosema Kongo Ini neno unavyojieleza hapo inaonekana kwamba kuna ujumbe mkubwa ndani ya nyimbo hiyo. Nafikiri tumeongea mengi, tumezungumza mengi, lakini nafikiri kikubwa ungefanya kuachia watazamaji kidogo mawasiliano mazuri ambayo wanaweza wakafanya na wewe ili kukupata kiharaka zaidi kuendelesha kila kitu.
Yacha kwa sisi imekuwa na shukrani zangu za dhati kwa kamati mzima ya Masifa TV na wasikilizaji na pamoja na watazamaji ambao waliweza kututazama muda wote hii. Kwenye mawasiliano tu ni namba, tunaanza na alama kujumulisha 255 68 25 33 040. Hizo ni namba zangu ambazo na ni namba za kundi ambazo ukipiga tu hiyo kwenye WhatsApp moja kwa moja tutawasiliana na wewe kwa ajili ya msaada kabisa. Na tunaomba watazamaji wa Masifa TV mtusapoti, mtusaidie. Tupo hapa, tunahitaji msaada wenu wa mawazo, wa idea, wa kifedha ili kuweza kutusongesha mbele.
Naomba watazamaji wote ambao waweza kutusikia leo hapa waweze kusapoti kundi letu hili Dorcas Free Voice.
Kongo ini, oh ini, Kongo ni moja, ni moja, itabaki kuwa moja, kuwa moja, milele, milele na milele. Kongo ni moja, ni moja, itabaki kuwa moja, kuwa moja, milele, milele na milele.
Na ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako ni Junior JR. Nafikiri umeweza kusikia mambo ambayo ameongea hapa kuhusu Dorcas Free Voice. Kwa leo tunamalizia hapa, nafikiri tukutane kwenye mambo mengine. Chao.